Power. Yangu ni mengi na ni machache. Kitu ya kwanza ni kuwa hata hiyo stima sisi haitusaidii, inatusaidia? Hiyo kazi haitusaidii, inatusaidia? Hata CSR ya community inatusaidia kweli? Sisi tuko pale na yetu hatuwezi enda kotini, na yetu tutaanza kuanzia hapo. Kuwa hata nyinyi mmekuwa mkipewa pesa wakati kuanzia 2009 mpaka saa hii mmekuwa kwa finance, mmekuwa mkipewa pesa kwa budget, na pia hatuoni hata hiyo pesa mnapewa inafanya kazi gani. Mnafaa mtuambie kwanza mnachimba stima inaenda wapi? Mnafaa mtueleze kuwa mnachimba kwa nini? Na sisi tuko hapa tukisema the money cannot buy the heritage. The money cannot buy the dignity of these people. Na watu wamesema hawaondoki. Na sisi tuko hapa, hata kama mtakuja namna gani, muhakikishe mkichukua kila mtu, mchukue mpaka watoto na vijana, kwa sababu tukibaki yetu si ya kotini. Tutamalizana hapa, tutapatana hapa, na tukisema GDC must go mnasema must go. Tukisema GDC must go mnasema must go. Tutasimama kidete kama vijana kutetea haki na heshima ya wananchi wa OLRONGAI. Wananchi power! Power! Comrade power! Power! Asanteni sana.
Okay, mimi naitwa Teacher Ruth Njinu, mimi ni mkazi wa OLRONGAI. Nimezaliwa OLRONGAI. Na hii mambo ya GDC, we are against it. Sisi tumezaliwa hapa and we are against mambo ya GDC kukuja kugrab land. Na tunasikia kwamba pia serikali imehusika. So we want you to come out clear, because even our member of parliament, the governor of Nakuru County and the MCA pia, ebu they come out clear, watuambie what exactly is happening here. Hii GDC tunasikia ati mnataka kuchukua mashamba zetu, alafu what next? Mtufanyie nini? Mtusaidie na nini? By the way, GDC inatusaidia na nini? Mnachukuaje mashamba zetu alafu? No, we are saying no. Tunasema no. No. In Jesus name. No. Yeah. And every tunasema no weapon fashioned against OLRONGAI. That is, yeah, it is not going to prosper. In fact, we are going to unite as young people, and we are even going down on our knees. God in heaven. Yes. Yes. And every tongue that rises against us in judgment, we silence it. Yes. So tunasema sisi watu kama wa Ororo, sisi kama watu wa OLRONGAI ama Menengai West, we are against this thing ya GDC. Hatuelewi. Sisi hapa ndio nyumbani, tumezaliwa hapa na hatutoki. Na kuanzia leo tunasema tunatangaza vita against anybody mwenye anakuja hapa kutu, tunashikana na tunapigana vita as the university students, as the professionals, as the young people, tunapinga hii mambo in Jesus name. Amen.
Amen. Okay, kwa majina naitwa Samson Shagome na mimi ndio committee CSR. Madhara enye inatudhuru, kuna kitu mambo ya exploration, kuna mambo ya hiyo hewa mbaya inatoka huko inaleta mashida ya malaria. Watu wanagonjeka usiku na mchana, ukipelekwa hospitali macho haioni. Hiyo ni shida ya kwanza. Ya pili, kuna kitu walikuja kufanya sensitization hapa Kisiri. Tunajua ya kwamba wame identify 9 wells. Well ya kwanza iko hapa Tuluamoi, ingine iko pale center, ingine iko huko chini kichwa number 4 na kichwa upande ya mlima Q. Na tunajua hizo vitu zimewekwa hapa kwa kutuadhiri sisi. So kauli yetu ni moja ambayo tunasimama kusema ya kwamba hatutaki madhara. Sehemu zingine wamechimba maji, waende wapeleke maendeleo huko. Wamenunua ambulance ya hospitali, wapeleke maji huko. Hakuna kitu sisi tumepata, kazi hatupewi, kazi inakuja wanaweka watu ya kampuni yao. Sisi tunawachwa nje. Na hatutaki kazi, hatutaki stima, hatutaki pesa, hatutaki chochote. Watu waache sisi na shamba yetu. Hakuna shamba ingine sisi tunajua ni hizi tu. Asanteni.
Yeah. Kwa majina naitwa Kento Roitich na mimi ni mkazi wa huku, na kitu ya kwanza nataka kusema GDC one term. Mimi kwanza the Constitution of Kenya inasema we the people of Kenya shall. Public participation haikufanyika. Hiyo uongo yenye mlikuwa mnaambia wazazi wetu kuhusu tutafanyiwa hivi, tutajengewa shule, hiyo hatujaiona. Sisi si wazazi wetu. Na kitu GDC hatuwataki huko, hamjatusaidia. Mi kusema ukweli nimekuwa na homa ya mwezi moja kutokana na hiyo vitu yenye wanafanya huko. Hatuwataki.
Okay, sorry.
Tuseme GDC must go. Okay. GDC must go. Kidogo kidogo tuhebu shida ni.
Haya, nyamaza kidogo. Kwa majina naitwa Robert Njoroge.
Mimi ni kijana wa hii area, Gen Z wa hii area, kuzaliwa, nimezaliwa hapa. Na hawa geothermal kutoka 2009 wamekuja tukiwa wadogo, wametaka kutuhamisha kwa hii makazi. Saizi washa fence hiyo kardera yao. Huko kwenye wame fence, tunaomba wakae tu huko. Wame fence huko na hata vijana area hii hatujaipata kazi. Hakuna kitu yote tume benefit kutoka huko.
Kuna.
Watu wenye wanakuja huko ni watu wa kutoka mbali mbali. Hakuna hata kijana mmoja mwenye ameandikwa ni geothermal hata permanent yoyote kazi huko. Steam yenyewe inatu affect, mabati zetu zinachakaa, zinaoza, zina mameno, wazee wanapoteza meno, hata huku lifespan vijana hata huku hata hatuwezi fikisha hata miaka 50, ni ngumu sana. Lifespan yetu inapungua juu makazi zenye hizo steam zenye wanazichimba kutoka huko. Kenye mimi naomba watusikie na watusikie vizuri, na kama wanataka kutusikia huko hatutakubali. Yetu si kotini. Yetu wakikuja hapa tuna deal nao hapa hivi kwa ground. GDC must go, hatutakubali mambo yao hapa. Must go, GDC must go. Hatuwezi kubali wachukue ardhi yetu yenye tumelelewa hapa. Vijana power! Power! Vijana power! Power! Vijana power! Power! OLRONGAI hatutoki. Hatutoki. Hata stima yao tutaki. Asante.
Comrade.
Kwa majina ni Martin Kariuki Maina, wengi wananijua Koki. GDC, mkitaka kutufukuza hapa, mnafikiri tunaenda wapi? Sisi tumezaliwa hapa, tumezika wazazi wetu hapa, tunafanya farming yetu hapa, mnataka tuende wapi? Hiyo pesa mnasema mnakuja kutupatia, mnafikiri itapata hiyo value ya vitu yenye tumeinvest hapa? Sisi wenyewe hatutaki GDC kuje hapa. GDC waende kabisa, hatutaki hata discussion na wao, kwa sababu tunakaa chini kuongelelea nini tafadhali? Sisi tunataka watoto wetu nao wakue hapa, kwa sababu hata sisi ni wazazi na tunataka wakue hapa. Mkikuja kutufukuza tunaenda wapi? GDC wakwende kabisa, wakwende kabisa.